Ikiwa tayari imeshasogea mbele siku moja baada ya kufanyika au kutolewa zile tuzo za MTV zilizotolewa katika taifa la South Africa, ambapo kibongobongo tuliwakilishwa vyema na mkali Mondi Bin Laden, Diamond Platnumz, bila kumsahau Ali Kiba, Ali Salehe Kiba, wakali kama vile na Vikenzo, bila kumsahau Rayvanny, V Mane, Vanessa Mdee pia namuongelea. Gazeti lako pendwa katika kipindi cha magazeti siku ya leo ya Jumatatu ya Oktoba 24 mwaka 2016, gazeti la Ijumaa Wikienda limekuja kwako na ripoti kamili ya tuzo za MTV. Katika ukurasa wa mbele gazeti hili limeandika Diamond pamoja na Kiba fitna tupu South, wengi washindwa kuamini kilichotokea. Habari picha ikimuonesha Yemi Alade alipokwenda kupiga selfie na mkali Mondi Bin Laden. Habari hii kiundani zaidi kuhusiana na ripoti kamili ya tuzo za MTV usikose kwa kujitafutia nakala ya gazeti lako pendwa la Ijumaa Wikienda la siku ya leo. Kutokea Bongo Flava A to Z, fumanizi la msanii BSS na mke wa mtu. Msanii wa BSS aliyefumaniwa na mke wa mtu ni nani? Ni Abubakari Mzuri. Sakata lilikuwaje? Usikose habari hii kiundani zaidi mtazamaji, jitafutie tu nakala yako uweze kuipata kiundani zaidi. Lakini pia gazeti hili limeendelea kuisindikiza habari hiyo kwa kusema ama kweli mke wa mtu sumu. Habari hii ni katika ukurasa wa 3. Kazi ni kwako kujitafutia nakala yako. Nikiligeuza gazeti hili mtazamaji, katika ukurasa wa nyuma, habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito, simanzi kiongozi KKKT na mchumba wake wafa kwa moto. Habari picha ikimuonesha kiongozi huyo wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania aliyefariki kwa ajali ya moto akiwa na mchumba wake. Lakini pia la kusikitisha zaidi, kumbe kiongozi huyo wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania pamoja na mchumba wake walisoma pamoja na kuhitimu pamoja katika chuo kimoja nchini Tanzania. Ni chuo gani? Habari picha zinamuonesha katika ukurasa wa mbele hapa walipohitimu chuo, lakini pia habari nyingine zikimuonesha walipokuwa nyumbani. Gazeti hili pia limeendelea kuandika ni usiku wa manane tukio hilo ambavyo liliweza kujiri, safari yao ya kimapenzi kumbe ilianzia mbali. Mtazamaji, jitafutie nakala yako uweze kuipata habari hii kiundani zaidi. Lakini pia kutokea kwake mwanadada Sabi, yeye ameolewa kwa mara ya pili na nani? Ndoa ya kwanza aliolewa na nani? Kazi ni kwako tu kujitafutia nakala yako mtazamaji. Kutokea Bongo Movies, mkali wa kike anayefanya sinema kali Rose Ndauka aswekwa Lupango. Kwa sababu gani? Jitafutie nakala yako uweze kujua ni kipi ambacho kimemfanya yeye akawekwa ndani, ni kwa muda gani. Pia utaweza kuyapata majibu yote atakayojitengeneza katika kichwa chako mtazamaji, iwapo utajitafutia nakala ya gazeti lako pendwa la Ijumaa Wikienda. Nyingine tena kali zaidi ambayo haijawahi kutokea na haitokeagi mara kwa mara ni kutokea katika ulimwengu wa soka. Niyonzima, mwanadada anayejulikana kwa jina Mawigi asema anamzimia Niyonzima hadi anaumwa. Je, habari hii mpaka inatufikia au inakufikia wewe kwenye magazeti, imeshamfikia Niyonzima? Kama ilimfikia, alifunguka kipi na ni kipi ambacho kinaendelea? Mawigi naye amefunguka kipi kiundani zaidi? Jitafutie nakala ya gazeti hili la Ijumaa Wikienda la siku ya leo Oktoba 24, 2016 ndio mwaka sasa hivi. Mtazamaji, twende moja kwa moja katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu kwa faida ya wewe ambaye unatazama ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Ripoti kamili tuzo za MTV. Story na mwandishi wetu. Gazeti hili limeandika ni kutokea Dar es Salaam, fitna tupu, ndivyo mashabiki wa mastaa wawili wa Bongo Flava Nasibu Abdul maarufu kama Diamond Platnumz pamoja na Ali Salehe Kiba maarufu kama King Kiba walivyoweza kusema usiku wa kuamkia jana Jumapili kufuatia kilichojiri ndani ya ukumbi wa Ticket Pro Dome Johannesburg nchini South Africa kwenye tukio la utoaji tuzo za MTV Africa maarufu kama tuzo za Mama. Katika tuzo hizo kubwa Afrika Mashariki, wa Bongo Flava wamelalamika waziwazi kuwa walifanyiwa fitna, ndio maana hakuna kichwa hata kimoja kilichoambulia tuzo, na Vikenzo Vimane nao walitoswa katika tuzo hizo ambazo show rasmi ilifunguliwa muda wa saa 4 kamili za usiku. Walikuwepo wakali kibao na Vikenzo walikuwepo, ya Motobandi pia nao walikuwepo, bila kumsahau mkali ambaye amechipukia na anakuja vizuri Raymond Rayvanny naye alikuwepo, Vimane Vanessa Mdee naye alikuwepo, Alikiba pamoja na Diamond, na wote hawakuambulia tuzo. Ripoti kamili kiundani zaidi inaendelea katika ukurasa wa 3. Mtazamaji, usikose kujitafutia nakala yako ya gazeti hili la Ijumaa Wikienda la siku ya leo. A to Z fumanizi la msanii BSS. Gazeti hili limeandika siku chache baada ya kusambaa kipande cha video kikimuonesha msanii wa Bongo Flava aliyechipukia kwenye shindano la Bongo Star Search mwaka 2008 kwa jina Abubakar Mzuri akipokea kipondo kwa madai kwamba alifumaniwa na mke wa mtu aliyetajwa kwa jina moja tu la Mariam.
Mambo yamekuwa si mambo baada ya mwanaume aliyedai kuwa ni mume wa Mariam kufunguka. Habari hii kiundani zaidi mtazamaji pia inaendelea katika ukurasa wa 3. Simanzi, kiongozi wa KKKT kufariki kwa ajali ya moto pamoja na mchumba wake ni kutokea Dar es Salaam. Simanzi ilioje wa chumba Mesha Kikatarama ambaye alikuwa kiongozi wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania na Hilda Temba waliokuwa wakiishi pamoja maeneo ya Makongo jijini Dar es Salaam wameacha vilio baada ya kuaga dunia kwa ajali ya moto iliyotokea usiku wa manane walipokuwa wamelala. Ijumaa lina mkasa kamili. Usikose habari hii kiundani zaidi mtazamaji, ikiwa pia ndio habari ambayo inahitimisha habari ambazo mimi nimechagua kukupa ili kuweza kuwahi muda wetu. Kwa habari nyingine nyingi zaidi mtazamaji, jitafutie nakala ya gazeti hilo la Ijumaa Weekend la siku ya leo Oktoba 24 mwaka 2016. Sasa hivi katika mikono yangu ni gazeti la michezo la Champion. Habari kubwa katika ukurasa wa mbele, gazeti hili limeandika usipime, Yanga yaweka rekodi miaka 18 Bongo. Ni rekodi gani iliyoiweka? Majibu ya maswali yote jitafutie nakala ya gazeti la michezo la siku ya leo. Kocha mpya Yanga ndani ya Dar es Salaam ni yupi, kutoka wapi? Pia jitafutie nakala ya gazeti hili uweze kuipata kiundani zaidi. Chelsea ya muumbua Jose Mourinho, usikose habari hiyo. Lakini pia nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito, Simba hii isiwe bingwa, nyie leteni fyoko fyoko. Kauli hiyo ni kutoka kwa nani? Usikose uweze kujua ni nani aliyotoa kauli hiyo kwamba Simba hii kwa nini isiwe bingwa. Habari hii kiundani zaidi mtazamaji, jitafutie nakala ya gazeti la michezo la Champion. Lakini kutoka kwake Manji pia amesema Simba haiwezi kuwa bingwa. Nikiligeuza gazeti hili katika ukurasa wa nyuma, habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito, gazeti hili limeandika Pulis asema Liverpool hii inatoa ubingwa England. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa nyuma, mtazamaji usikose kujitafutia nakala yako. Lakini pia kutokea Chelsea kumuumbua Jose Mourinho, habari kiundani zaidi imeandikwa ilikuwa siku ya kwanza ya kocha Jose Mourinho kurudi kwenye dimba la Stamford Bridge tangu alipojiunga na Manchester United. Alichokutana nacho anajua mwenyewe. Manchester United kwa mara ya kwanza msimu huu imekutana na kichapo kikali zaidi baada ya kupigwa bao 4-0 na Chelsea kwenye mchezo wa ligi kuu England uliopigwa jana jioni. Habari hii kiundani zaidi mtazamaji inaendelea, usikose kujitafutia nakala yako. Lakini pia kutokea kwake Guardiola afikisha mechi ya 5 bila ushindi. Usikose habari hiyo kiundani zaidi mtazamaji, gazeti la michezo la Champion la siku ya leo, ikiwa pia ndio habari ambayo inahitimisha habari zilizoandikwa na kupewa uzito kwenye magazeti siku ya leo. Mimi naitwa Kelvin Shayo, nikukumbushe kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment. Usisahau kuzifuata habari hizi kwenye website yetu www.globalpublishers.co.tz, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. To follow ni @globaltvtz. Kwa sasa mtazamaji, sina la ziada, tukutane katika vipindi vingine. Bye bye.